Kutokana na video clip ambayo imesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Diamond, Marioo pamoja na Ommy Dimpoz wakitamba na wakizungumza maneno mbalimbali. Mtazamaji wa Bongo Super Media, Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram yeye kaamua kumlipua Ommy Dimpoz kwa kuandika ujumbe huu mzito kweli kweli. Mimi nitakwenda kusoma tu kama ulivyo ambavyo ameandika Kigogo, lakini nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, hebu subscribe katika channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kaposti picha ya Ommy Dimpoz kisha akaandika caption inayosomeka hivi: mpaka mtu kama huyu anasema Watanzania wafanye kazi, ina maana anataka vijana wetu nao waingie kwenye shimo lake. Hii mbaya sana kama taifa, tusifikie huku vijana. Huyu mtu kazi yake ni ngumu sana, bora mbakie masikini wa kutupwa kuliko kufika huku. Moja kunukuu. Du, jamaa ameandika kwa kweli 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 kwamba huyu Ommy Dimpoz ndiye anaambia watu wafanye kazi, wakati yeye anajua kwamba kazi ya Ommy Dimpoz ni ngumu mno, na vijana wasifike huko ambako anapotaka Ommy Dimpoz. Bora vijana wabaki hivi hivyo tuwe masikini kuliko kufanya kazi kama ambayo anaifanya Ommy Dimpoz. Ni kazi gani? Na ni kazi gani hiyo ngumu ambayo anaifanya Ommy Dimpoz? Hapa Kigogo 2014 yeye kaandika hivyo tu, kaficha kodi, haijulikani ni kazi gani hiyo. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndiyo hali halisi. Watu wamechukizwa kweli na maneno ambayo yameongea wasanii hawa, hawajapendezwa na kauli zao, lakini ndio hivyo, hakuna namna, watu wameshaamua kuzungumza na mdomo kila mtu amepewa, kila mtu anaweza kaachia maoni yake kutokana na kauli hii ambayo Kigogo kaiandika, lakini pia kuhusu wasanii hawa ambao wameongea maneno ambayo kwa upande wao wameona yako sawa kabisa. Lakini kimsingi Watanzania wengi hawakupendezwa na kitu ambacho wasanii hawa wakubwa wamekifanya. Wewe maoni yako ni yapi? Unaweza kuniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Usisahau kusubscribe.